Karibu Aisha's Food, na leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika chai tamu ya maziwa. Kwenye sufuria ambayo iko jikoni na imepata moto vizuri, nitaweka sukari nusu kikombe, na baada ya hapo nitaanza kuchanganya sukari yangu. Baada ya kuanza kuyeyuka, nitaunguza sukari yangu na pia sitoacha ikaungua kabisa mpaka ikabadilika rangi ikawa nyeusi. Ndugu mpendwa, kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisha sana. Na baada ya muda sukari yangu itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Nitachukua maji ya kawaida nusu kikombe, nitaweka kisha nitaendelea kuichanganya. Pia kuwa makini sukari usije ukaishika kwa mkono kwa sababu ni ya moto, itapelekea kuungua kwa mikono yako. Na baada ya kuichanganya kidogo, nitaweka spices, mdalasini, star anise, tangawizi ya unga, karafuu kiasi, bay leaves kiasi, iliki tembe 5, iliki ya unga pamoja na pilipili manga. Baada ya kuweka hayo mahitaji ama spices zangu, nitachanganya kidogo, lakini pia unaweza kuweka spices mwenyewe unazopenda. Kisha nitaweka maziwa fresh. Kama hauna maziwa fresh, unaweza ukachukua maziwa ya unga ukachanganya na maji kiasi, kisha ukaweka katika chai yako. Na pia nitaweka majani ya chai kiasi, sitoweka majani mengi kwa sababu ukiweka majani mengi chai yako itakuwa chungu, utapoteza ladha halisi ya chai. Nitachukua kichujio, nitapoza kidogo na kisha nitaipa nafasi chai yangu ipate kuchemka vizuri na mpaka maziwa yangu ambayo nimeweka yapate kuiva. Wapendwa, chai inapikwa, haichemshwi tu peke yake. Baada ya muda nitazima jiko, nitachukua birika, nitamimina chai yangu na kisha nitaweka katika kikombe. Mimi napenda kunywa hii chai asubuhi na pia jioni. Unaweza kuongezea na cookies ama kipande cha keki. Mpaka kufikia hapo na kuwa nimemaliza kuandaa ama kupika chai tamu. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema na wapendeni sana. Bye bye.